Venye tulisema ati usiongeleshe kila mtu tao, ati juu kuna watu wa kupakana mafi, kuna watu wanaweza kudrag, kuna hata watu wanaweza by the way kuongelesha hivi tu na unatupa mbao hadi unapoteza everything juu ya kuibiwa na the same people. Haimaanishi ati sasa usiongeleshe kila mtu Nairobi. You could be ignoring your destiny connector. What do you mean ati hutaki sasa kuongelesha kila mtu na Nairobi ama hata wapi? Hmm? Your destiny connector anaweza kuwa ndio anakuongea. Do you know that people you meet every day, kuna watu wana determiningi your future design? You could meet somebody today mwenye atakutafutia job. You could meet somebody today mwenye atakusaidia kwa biz yako. Unaweza pata tu jamaa mwenye hata atakusaidia na advice. It's just upon you uweze kudiscern useme huyu ni mtu maybe mwenye anaweza niibia ama maybe usikae fala ati sasa wewe huwezi ongelesha kila mtu tao, kwani wewe ni mjinga? Ongea na watu, this is a social world. Jua tu the limits ya kuongea na msee na ujue tu the extent yenye huwezi enda. Like maybe tuseme umekutana na mtu for the first time, unaanza kwenda, unaanza kumfuata kwenye anaenda, ama tuseme for example amekwambia twende mahali, unaanza kumfuata, hiyo ndio itakuwa sasa red flag. Kitu tu unafaa kufanya ni just make sure that unakuwa rada na you just know how to discern. Like you could sana sana ukipata mtu maybe tao maybe na unataka maybe na unaona kama maybe ni destiny connector na you're not sure, just take their number, utaongea na wao baadaye. Unaenda kuongea na wao and then you see what they are doing in WhatsApp. You want to see what they are up to. If they are saying they have a business, if they are saying maybe they are going to connect you maybe to a certain country, maybe mahali unafaa kwenda, you will just see all of that on WhatsApp, na itakuwa ati rocket science kuelezwa, si utajiangalilia mwenyewe. So please usi ignore everybody, usikuwe mtu mbwakni, kaa rada sana. Alafu by the way you're missing out on a